أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswaleni Mtume. Mashekhe, mwenyeji wetu, viongozi wa madrasatu Nurul Iman, akina baba, akina mama pamoja na wanafunzi na nyote mliohudhuria, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa dakika chache tu napenda kuelekeza mazungumzo yangu kwa akina baba pamoja na akina mama, umuhimu wa jambo hili ambalo linafanywa hapa. Kwa ibara nyingine nzuri na ya kupendeza, tendo linalofanywa hapa leo ni amri ya kwanza na ndiyo aya ya kwanza aliyoelekezwa na kupewa amri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokabidhiwa mikoba ya utume. Kitu cha kwanza aliambiwa iqra, soma. Kwa hiyo neno la kwanza, maagizo ya kwanza aliyokabidhiwa mtume wetu ilikuwa ni asome. Lakini virozo na maajabu katika kusoma huku, angalia hii aya, haikubakia tu iqra peke yake, la, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma, lakini katika kusoma kwako kwende sambamba na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo hapa utapata umuhimu wa kikao hiki, utapata umuhimu wa madrasa hizi za watoto. Ndiyo mahala pekee ambapo amri hii ya Mungu iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ndiyo mahala kwa 90% amri hii ya Mungu inafuatwa ni katika madrasa hizi ndogo ndogo. Baba zangu, mama zangu, madrasa hizi ndogo ndogo ndizo zinazotengeneza watu wanaomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madrasa hizi za mitahani ndizo zitakazotengeneza watu watakaomtambua Mwenyezi Mungu, watakaomtambua Mtume Muhammad, watakaoitambua dini ya Uislamu ni kupitia hizi madrasa ndogo ndogo. Baba zangu, mama zangu, tusije tukafikia mahala tukaona madrasa hizi za mitaani hazina maana. Hizi ndizo zinazoulea Uislamu. Na siku madrasa hizi zikisambaratika, tutambue ya kwamba Uislamu nao hautojulikana. Mwana wa chuoni mkubwa Aliyefanya kazi ya kusomesha, aliyefanya kazi ya kuelimisha, Sheikh Muhammad Ayub, muasisi wa Almadrasatu Shamsiya maarufu Tamta, alikuwa akisema ya kwamba kujenga madrasa ni bora kuliko kujenga msikiti. Alipokuwa akisema maneno hayo, Wazaramu walikuwa hawamuelewi. Sheikh Muhammad Ayub Al-Kamadhi alikuwa akisema kujenga madrasa ni bora kuliko kujenga msikiti. Kwa nini kuliko kujenga msikiti? Kwa sababu amri ya kwanza ya Mtume Muhammad ilikuwa ni amri ya madrasa, iqra, soma. Amri ya swala, aqimi sala, ilikuja baada. Lakini si hivyo tu, billahi alaikum, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama Maka alijenga msikiti katika utawala wake, na katika miaka 13 aliyobakia Maka, Sayyiduna Muhammad hakujenga msikiti Maka, bali Mtume aliijenga ilmu Maka miaka 13. Alipofika Madina baada ya miaka 13 ndio akajenga msikiti Masjidu Quba. Baba zangu, mama zangu, madrasa hizi ndogo ndogo ndiyo mgongo wa Uislamu, ndiyo uti wa mgongo wa Kiislamu. Zikisambaratishwa hizi, tutambue ya kwamba tutatengeneza jamii ya watu wasiomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia marika haya, imesomwa ilmu kubwa hapa. Hapa kimesomwa kisa cha Mi'raj. Ni kisa zamani watu wanafunga misafara kwenda kusikiliza kisa cha Mi'raj. Leo kimesomwa ni watoto hawazidi miaka 10, miaka 9. Hii ni ilmu kubwa, si ilmu ndogo. Watoto wametusomea mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tukilala tukiamka tuseme nini? Tukitaka kula tuseme nini? Hivi unaona watoto hawa waliosoma, tukiamka tuseme nini? Watasahau maneno hayo? Hawezi kuyasahau. Alilmu fi sighari kanakshi fi lhajari, Warabu wanasema ilmu inapopandwa kwenye marika kama haya, ilmu hiyo haiwezi kuondoka tena. Ni kama vile kuchora kwenye jiwe, ni kama vile kulichonga jiwe. Baba zangu, kubwa na kukoteza, madrasa zienziwe, walimu hawa watunzwe, walimu waangaliwe, na tutambue ya kwamba madrasa ni bora kuliko msikiti. Madrasa ndiyo inayotengeneza imamu atakayeswalisha adhuhuri na alasiri. Msikiti hautengenezi imamu. Madrasa ndiyo itatengeneza maimamu wa kuwaswalisheni tarawehe mwezi wa Ramadhani. Msikiti hautengenezi imamu. Watoto wamesoma Qur'ani hawa. Leo nyumba zetu zinasambaratika, zinakuwa hazina amani kwa sababu hazisomi Qur'an. Na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Albaitu alladhi la yuqra'u fihi alqur'anu kalbaiti alkharab, nyumba ambayo haisomi Qur'ani ni nyumba iliyovunjika. Leo nyumba zetu zina ugomvi, zina mivutano. Kwa nini? Kwa sababu hazionekani mbinguni, hazisomi Qur'ani. Juzi nimenakili kisa kizuri hiki, na bila shaka mitaa hii Wazaramu wapo, bila shaka wapo Wazaramu.
Haya, sasa kama wapo naomba wanisikilize vizuri. Umuhimu wa Qur'ani na faida ya Qur'an. Alikuwepo mama mmoja wa Kizaramu, yeye hajawahi kwenda madrasa, lakini nyumba yake ilikuwa hasidi yoyote, mshirikina yoyote, mchawi yoyote, mwanga yoyote anayekusudia shari nyumba yake akifika anaona bahari. Siri yake ni nini? Mama huyu akawa anasema pale palikuwa na mzee akimaliza kuswali swala ya asubuhi halali anasoma surati Yasin. Mtu yoyote anayetaka kwenda kuihusudi nyumba akifika anaona bahari. Watu wa Manarumango huko, anaona bahari. Sasa akawa ananiambia, na we naomba ukimaliza kuswali unsomee Yasini hapa. Ya anaamini Yasini ni sura kubwa kweli kweli, hajui, haja kwenda madrasa. Lakini angalia, kumbe suratu Yasini inaposomwa nyumbani, shirki ya aina yoyote, hasad ya aina yoyote haiingii ndani ya nyumba. Yasini hiyo haifundishwi mahala popote, inafundishwa madrasa. Haifundishwi sehemu yoyote, inafundishwa madrasa. Mama zangu wa Kizaramu, hamuhitaji kwenda kwa mafundi, wapelekeni watoto madrasa wakasome surati Yasin. Itakuwa ni kinga kwenu na ndoa zenu na familia zenu na matatizo yote mliyokuwa nayo. Lakini mwisho nataka nigusie vile vile madrasa hizi. Katika mambo yanayofunzwa kwenye madrasa ni hii aya ya Mungu, wataawanu ala albirri wattaqwa. Allahu akbar. Kuweni na tabia ya kusaidiana, kuweni na tabia ya kusaidiana kwenye mambo mazuri. Mitaa kama hii inahitajia watu kushikamana, kusaidiana kwenye vifo, kusaidiana kwenye harusi, kupatikana vikundi vya kuchangiana wakati wa matatizo, harusi na misiba. Lakini vile vile sehemu hizi ni sehemu za mafuriko, ukiziangalia zinahitajia watu wake kushikamana. Mshikamano huo unafunzwa ndani ya Qur'ani, na unafunzwa wapi? Unafunzwa madrasa. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Kwa hivyo ndugu zangu, baba zangu na mama zangu, kama mnataka mtengeneze watu wa kusaidiana, watu unapotokea msiba wote wanatoka kwenda kuzika, inapotokea harusi inakuwa si ishu kubwa, yanapotokea maafa watu wanasaidiana, wanachanga pamoja, ni watoto kuwalea madrasa. Ni aibu kubwa madrasa yetu iwe ni madrasa kwa vile ilivyo, na inasomesha Quran na inasomesha Uislamu. Lakini mwisho wa yote, hawa watoto hawa ndiyo taifa letu la Tanzania, ni hawa watoto hawa. Hawa unaowaona ndiyo hapa tunatarajia mawaziri hawa. Hawa unaowaona ndiyo tunatarajia wabunge. Hawa unaowaona ndiyo tunatarajia watendaji wa vijiji, watendaji wa mitaa, ni hawa watoto unaowaona. Billahi alaikum, watoto hawa wakilelewa kutoka wadogo kumtambua Mungu, tutatengeneza taifa la Mungu. Tutakuwa na mawaziri ambao hawaibi, tutakuwa na mawaziri ambao hawaingii mikataba isiyoeleweka, tutakuwa na wabunge ambao maslahi yao ni kuwajali watu na sio matumbo yao. Madrasa ni jambo kubwa, ni jambo muhimu.
Na nayo mengi kuyasema kwa ajili ya madrasa, lakini khairul kalam ma qalla wadal, maneno mazuri ni yale ambayo ni machache lakini vile vile yakawa yametoa ufahamu fulani. Baada ya kuyasema hayo, napenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto wetu hawa waliosoma, Mungu awafungulie nuru ya iman. Vile vile watoto hawa Mwenyezi Mungu awafungulie fahamu zao kwa baraka ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mwenyezi Mungu awape upeo mkubwa, wafanye vizuri madrasa, wafanye vizuri mashuleni, na wawe ni viongozi wa baadaye. Nimeambiwa hapa kwenye dua tumuombe Mungu vile vile kuhusiana na maradhi haya mapya yaliyotokea duniani, maradhi ya corona 2019, homa hili kali zito la hatari ambalo nchi nyingi watu wamekufa, lakini alhamdulillah bado Tanzania yetu iko salama, hatujapata balaa hili. Ni balaa kubwa na balaa la kutisha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na balaa hili la corona. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Qur'ani na kwa baraka ya Mtume, mipaka ya Tanzania ailinde na balaa hili la corona. Lakini vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si Tanzania tu ailinde na balaa la corona, bali bara la Afrika lote ambalo tayari kuna ripoti nchi tatu mpaka jana zimeripotiwa kwamba tayari zimeanza kuathirika, nchi ya Algeria, Nigeria pamoja na Misri. Kwa hiyo tunaomba Afrika yote iwe katika amani na dunia nzima, na Mwenyezi Mungu aliepushe balaa hili. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama. Haqiqna bittaqwa wal istiqama. A'idhna ya rabbi min mujibati nadama birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.